بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi almajid ba'da a'udhu billahi minash shaitani al-la'in ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Sadaqallahu al-aliyyul azim. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika masiku yaliyopita tuliweza kuzungumza kwa mukhtasari mzuri kuhusiana na Ahlul Bait na alayhimus salam. Sasa katika siku ya leo tutajaribu kuzungumzia baadhi ya aya ambazo zinazowahusu Ahlul Bait na alayhimus salam. Miongoni mwa aya ambazo zinawahusu Ahlul Bait na alayhimus salam ni aya ya 23 katika surati Ashura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika aya hii, qul la as'alukum alayhi ajran. Baada ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewafikishia watu dini ya Kiislamu, akawafahamisha ya kwamba inna dina inda Allahi alislam, hakika ya dini ambayo inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Kiislamu. Waman yabtaghi ghaira alislam dina, na atakayefuata dini isiyokuwa ya Kiislam, falan yuqbalu minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na atakayefuata dini isiyokuwa ya Kiislamu haitokubaliwa dini yake hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo siku ya Kiyama atakuwa ni katika watu waliokuwa na hasara kubwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipowafahamisha watu Uislamu na utamaduni wa Kiislamu uliokuwa sawa, akawaondoa watu katika hali ya ujinga, akawatoa katika mina zamani aljahiliya, mkuwapeleka katika zama zilizokuwa za kimaendeleo, za kiutu, akawaondolea yale ambayo yasiyofaa kwa katika uwanadamu, akawaekea yale ambayo yanayofaa kwa mwanadamu. Kwa hiyo kwa dini ya Kiislamu, Muislamu au mtu akawa anatengeneza utu wake kupitia dini ya Kiislamu. Kwa hiyo dini ikawatoa watu, dini ya Kiislamu, kutoka hali mbaya waliokuwa nayo kuwapeleka katika hali nzuri. Sasa walipoona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameweza kuyafanya haya yote, wakawa wakijiuliza kwamba huyu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa haya yote aliyoyafanya na hii hali nzuri aliyotujengea, aliyotutengenezea, na hii dusturi safi aliyoileta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tumlipe nini huyu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Tumlipe nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qul, sema. Wataka wakulipe nini? Wanajiuliza wakulipe kitu gani, wakulipe ujira gani, wakulipe ujira juu ya swala ulilowafikishia. Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, waambie mimi sikutakeni ujira wowote isipokuwa tu mapenzi na mapendo kwa watu wangu hawa, kwa watu wa karibu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawafikishia umma ule kwamba malipo yoyote siyataki, hakuna malipo yoyote isipokuwa ni kuwapenda watu wa karibu. Katika hadithi ipokewayo na Ibn Abbas, ukirejea katika vitabu vya tafsiri ya Qur'ani, miongoni mwa vitabu hivyo Durr al-Manthur, Tafsiri Razi, utakuta maneno haya, hadithi iliyotoka kwa Ibn Abbas. Ibn Abbas anasema lamma nazalat hadhihi al-aya, ilipoteremka aya hii kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Ilipoteremka aya hii kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Ibn Abbas anasema faqalu, wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nani? Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakageuka kumwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walipokuwa hawakufahamu kitu, pale ambapo hawakufahamu sharia, pale ambapo hawakufahamu aya, pale ambapo hawakufahamu kitu chochote katika dini yao, walikuwa ni wenye kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakawa wakimuuliza Ali bin Abi Talib, walaisa muhala hadha, kwamba watu kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wa kumuuliza Ali bin Abi Talib lam yakun muhal, halikuwa ni kitu ambacho kigumu kumuuliza Ali bin Abi Talib. Kila yoyote katika masahaba wakati ule wanaposhindwa kufahamu kitu walikuwa wakielekezwa kwa Ali bin Abi Talib, kwa sababu hakuna yoyote katika masahaba na katika Waislamu asiyejua kwamba Ali bin Abi Talib kana a'lamu nnas ba'da Rasulillah, kwamba alikuwa ana elimu zaidi baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alipokuwepo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusiana na chochote katika dini yao walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na baada ya kuondoka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa wanafahamu, wanajua ana madinatul ilm wa Aliyu babuha, wanajua kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema mimi ni jiji la elimu na Ali bin Abi Talib ni mlango wake.
Kwa hiyo wakawa wakimuuliza Ali ibn Abi Talib, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Kwa hiyo wenye kujua masahaba kile ambacho hawakukifahamu wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kile ambacho hawakukifahamu baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakawa wakimuuliza Ali ibn Abi Talib. Tukifungua ndani ya Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilipoteremka aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wamsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, msalieni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masahaba kwa kuwa walikuwa ni katika zama ambazo yupo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wako na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqalu, wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kaifa nusalli alayka ya Rasulallah, tutakusalia vipi ewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawafunza masahaba baada ya kumuuliza, akawaambia qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawafunza hivi masahaba wake, ndivyo namna ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo masahaba katika zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa ni wenye kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa Ibn Abbas akasema kama ilivyo kawaida ya masahaba kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kile ambacho hawakukifahamu, ndipo hapa wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqalu, wakasema waman qarabatuka ya Rasulallah, na ni wapi watu wako wa karibu ewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawafahamisha masahaba zake, akawaambia huma Aliyun wa Fatima wa banahuma, kwamba ni Ali na Fatima na watoto wa wawili hawa ndiyo watu wangu wa karibu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa amewafahamisha masahaba zake, na masahaba wakafahamu, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, ni kwa watu hawa wanne ambao walifahamishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika hadithi nyingine ambayo imepokelewa katika Hilyatul Awliya inatoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansar. Jabir bin Abdullah al-Ansar anasema jaa a'rabiyu ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtu mmoja wa jangwani alimwendea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqal, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, a'rid alayya alislam, niwekee wazi Uislamu, nifahamishie Uislamu, nielekeze Uislamu, nikitaka kuwa Muislamu ni njia gani nitapita ili niweze kuwa Muislamu? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamfahamisha Uislamu, akamwambia antashhada an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, ni ushahadie hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, wahdahu la sharika la, ambaye hana mshirika. Kisha wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Na kisha ukubali ya kwamba na ushahadie ya kwamba hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtume wake. Huu ndio Uislamu. Yule mtu wa jangwani alipofahamishwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faqala a'rabiyu, akasema atasalni alaihi ajran, je, waniomba ujira juu ya hili swala ulilonifunza, juu ya Uislamu huu? Hadithi iliyopita watu wafikiri kwamba tutamlipa nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapa Aarabiyu asema, ewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa Uislamu na ukukusilimi, atasalna alaihi ajra, je, wahitaji malipo? Wataka malipo? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamjibu kwa ibara ile ile ya Qur'ani, kwa sentensi ile ile iliyopokewa ndani ya Qur'ani, akasema illa almawaddata fil qurba, hakuna lolote isipokuwa ni kuwapenda watu wa karibu. Lililokuwa la muhimu ni kuwapenda watu wa karibu. Huyu Arabiyun hakufahamu, mtu wa jangwani hakumfahamu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akamuuliza, wakusudia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam qurbaya am qurbaka? Wakusudia qurbaya, watu wangu wa karibu, am qurbaka ya Rasulallah, au watu wako wa karibu? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, bal qurbaya, nakusudia watu wangu wa karibu. Faqala a'rabiyu, akasema huyu a'rabiyu, akasema man la yuhibbuk, asiyekupenda wewe, waman la yuhibbu qarabatak, na yule asiyopenda watu wako wa karibu, la'natullahi alayhi, kwamba Mwenyezi Mungu amlaani. Fambara nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam qailan, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema amin, Mwenyezi Mungu mkubalie dua yake. Na ndiyo maana katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema la yu'minu abdun, hato amini mtu yoyote, hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi, mpaka awe ananipenda zaidi kuliko nafsi yake. Mimi niwe kwako yeye ni mpendwa zaidi kuliko nafsi yake, ndipo atakapokuwa ameamini. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema watakunu itrati, na kiwe kizazi changu ahabba ilaihi min itratihi, kizazi changu kiwe akipenda zaidi, kiwe akipenda zaidi yeye kuliko kizazi chake. Kwa hiyo mapenzi yake kwa kizazi changu ni zaidi kuliko kizazi chake. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema man ahabbahum, atakaowapenda watu hawa wa karibu, ahabbahu Allahu, Mwenyezi Mungu atampenda. Waman abghadhahum abghadahu Allah, na yule ambaye atakayewachukia watu hawa wa karibu atachukiwa na Mwenyezi Mungu, la'natullahi alayhi. Arabi amesema kwamba atakuwa amelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema atakayewachukia atakuwa yuko mbali na nani? Atakuwa yuko na katika hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiwa katika ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa umemchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa anta ab'ad min rahmatihi, uko mbali na rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo atakayewapenda watu kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Ndiye atakayekuwa ameamini sawasawa kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndiye atakayekuwa ameupokea Uislamu kwa sura nzuri, na ndiye ambaye ameupokea Uislamu kwa mikono miwili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani amwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, waambie ewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qul, waambie in kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa nyinyi mwampenda kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, nifuateni mimi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikiwa twampenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumfuate, na ikiwa tutamfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuamrisha kupenda kizazi chake. Narudia hadithi hii ya Abu Dhar al-Ghaffar. Abu Dhar al-Ghaffar alikuwa akitafuta tu nafasi ni wapi atamkuta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha amtake wosia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siku moja Abu Dhar al-Ghaffar akaenda katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamkuta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Ali bin Abi Talib. Abu Dhar akaona amepata gold chance, amepata chance nzuri. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ausini biwasiyatin yanfa'una Allahu biha fi dunya wal akhirah, niosie wosia ambao nitanufaika na wosia huo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hapa duniani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamuhusia Abu Dhar al-Ghaffar, akamwambia ubudu llaha kaannaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yaraka, muabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona, ukiwa haumuoni tambua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Antakuna mukhlisan fi ibadati. Wosia wa kwanza Abu Dhari apewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wosia wa pili Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, wa antu'mina bi fa inna Allaha subhanahu wa ta'ala arsalani da'iyan ilayhi biidhnihi wa sirajan munira, na uniamini mimi, Mwenyezi Mungu amenituma kuwalingania watu kwake yeye. Kwa hiyo swala la pili, uniamini mimi ya Aba Dhar. Nikisema inni tariku fikum thiqalaini, nimekuachieni vizito viwili, kitab Allahi wa itrati ahla baiti, kitabu cha Mwenyezi Mungu na kizazi changu ambao ni watu wa nyumbani mwangu, uniamini ya Aba Dhar. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atilia mkazo kuaminiwa, pamoja na kwamba masahaba wote wafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hatamki kwa matamanio yake isipokuwa ni wahai utokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amwambia Abu Dhar, wa antu'mina bi, na uniamini mimi. Wosia wa pili. Wosia wa tatu akamwambia, baada ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haitoshi kuniamini mimi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, wa antuhibba ahla baiti, na uwapende watu wa kizazi changu. Kwa nini? Kwa ndipo hapa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akafahamisha kuwapenda ahlul baiti ni nini.
Ni vipi kuwapenda Ahlul Bait? Kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa nyinyi mwampenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam nifuateni mimi. Taqtaduna bi amalan wa qawlan, mtaongoka kupitia mimi kwa vitendo na kwa kauli zenu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye kiigizo chema. Kwa hiyo kwa kumpenda Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atatufunza tumpende vipi Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye atakayekuwa kiigizo chema kwetu sisi. Tutakapomfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tutakuwa tumeongoka. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amwambia, wa antuhibba ahla baiti, na uwapende watu wa nyumbani mwangu. Fa inna Allaha ja'ala ahla baiti fi ummati, hakika Mwenyezi Mungu amejalia ahlu baiti katika umma wangu, kasafinati Nuh, kama jahazi la Nuhu. Man rakibaha naja, atakaye ambaye aliyepanda jahazi la Nuhu aliongoka, na atakayewafuata ahlul baiti ameongoka. Waman takhallafa anha ghariqa wa hawa, na ambaye alienda kinyume na jahazi la Nuhu aliangamia, na ambaye hatoshikamana na ahlul baiti na alayhimu salam atapotea na kuangamia. Na ndio maana katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, la tuallimuhum fa innahum a'lamu minkum, msiwafunze hao ndio hujua zaidi kuliko nyinyi, na wala msiangamie mtakapo, na wala msiwatangulie, mtakapowatangulia mtaangamia. Kwa hiyo Ahlul Bait na alayhimu salam ndiyo kiigizo chema kwetu sisi baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kuwapenda Ahlul Bait na alayhimu salam, Imamu Shafi'i atilia mkazo juu ya kuwapenda Ahlul Bait na alayhimu salam, na ana maneno mazuri juu ya Ahlul Bait na alayhimu salam. Yaqulu al-Imamu Ash-Shafi'i katika maneno yake mashuhur, anasema, ya ahla baiti rasulillahi hubbukum faradhun min Allahi fil Qur'ani anzala, enyi watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kukupendeni ni faradhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ameiteremsha ndani ya Qur'ani, ameiweka ndani ya Qur'ani. Kafakum min adhimi alqadar, yatosha jambo kubwa kwenu nyinyi, min adhimi sha'an, jambo kubwa kwenu nyinyi, man lam yusalli alaikum la salata la, ambaye hatokusalieni nyinyi hakuwa na sala. Kwenye sala tunaposali, iwe ni sala ya magharibi, katika tashahud ukasema Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, huna sala, kwa kuwa hukumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ali zake. Sala ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, hukumsalia hivyo utakuwa hukumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huku ndiko tunakotakiwa kuwapenda Ahlul Bait na alayhim salam, an naj'alahum qudwatan hasana, tuwajalie kwamba ni kiigizo chema, tuongoke kwa maneno yao. Fa innahum ma yaqulun huwa qalahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kila wanachokisema amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao wanaongoka kupitia Ahlul Bait na alayhimu salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين.
صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.